Kwa ahlu sunna na ahlul bid'a. Kwa nini tumechagua mada hii? Kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha kwamba hawa vijana hawa msimamo wao ndio huu au sio huu, na mwingine inawezekana tuko naye hapa ndani lakini hawezi kutofautisha. Yaani inamchanganya neno ile jihadi, kuna watu wanazungumza hivi, kuna watu kwambia usizungumze, kaa kimya, kuna watu usahihi uko wapi? Au sisi ambao tunasema ahlus sunna sasa wal jamaa, ambao mtizamo wetu uko hasi na hiyo mitizamo ya watu wengine, tunatizama vipi hili neno na sisi tunaamiliana nalo vipi? Ndo muhadhara wetu inshallah tutakwenda nao hivyo, na unahitaji utulivu kidogo, unahitaji utulivu, na baadaye nitakuwa nauliza baadhi al-asila kuangalia ufahamu wetu pia. Anasema katika Uislamu, jambo la kwanza, dini yetu ya Uislamu, Mtume SAW sallam baada ya kupewa utume, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha afikishie watu. Jambo la kwanza kabisa ad-da'wa ila al-Islam, awalinganie watu kuhusiana na Uislamu wa tauhid, na tauhidi. Sasa endapo itapatikana mtu kukanusha, kuleta maneno fulani, tunasema akazungumza umirtu an uqatila an-nasa katika hadithi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi an uqatila an-nasa. Aha, naweza nitafsiria hapo. Tafsirini. Unaifahamu hadithi? Naam, umewahi kuisikia? Naam. Na tafsiri hapo. Umirtu an uqatila an-nasa. Naam, hapo umirtu an uqatila an-nas. Naam, tayeb, ni tafsiri sahihi. Umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kupigana. Wengine tafsiri umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kuwaua watu. Si sahihi, ni fi'lu musharaka, kitendo ambacho cha musharaka baina ya huyu anapiga, huyu anafanya hivyo. Kwa hiyo umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa mimi nipambane na watu hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka watoe ushuhuda. Yaani mtu akishazungumza akitoa hii kalima la ilaha illa Allah, sina maamrisho mimi kuweza kupambana naye. Kwa hiyo jambo la kwanza katika Uislamu, mtu anavyotoa kalima tauhid, anavyotoa neno la ilaha illa Allah, basi huyo asama damahu, tayari ile damu yake ameikinga kutokana na kumwagwa. Na wa maratibuha, na daraja zake sasa katika Uislamu. Kitu cha kwanza katika Uislamu naambiwa lazima mtu mlinganie adawa, mtu alinganiwe. Kinyume chake, kama mtu amekataa kuingia katika Uislamu, inabidi aingie katika jambo la aljizia, aishi katika nchi ya Kiislamu lakini alipe kodi. Jambo la tatu alqital, hapo ndo taruhusiwa kuweza kupigana naye. Kwa hizi ni maratibu. Sasa ahlul bid'a wao wanasema mashru'ul qatl ala kulli hali, kwamba jambo la kupigana la kuuana ni moja kwa moja, hakuna upande wa jizia, hakuna suala la kumlingania mtu, hakuna jambo la wao ni kupigana. Tayari hapo sisi tumetofautiana. Kwa jambo la kwanza katika Uislamu, mtu analinganiwa. Analinganiwa. Sasa kuna mwingine yeye hayuko tayari kuingia kwa Uislamu, lakini anataka aishi katika nchi ya Kiislamu, anahamia daraja la pili, anatoa jizia, lakini mwenyewe anaitwa dhimmi. Utaona huku wote tutapangilia vizuri kabisa. Anasema wa inda ahli sunna, na katika ahli sunna kuna watu wa sampuli kuu tatu. Mtu wa kwanza anaitwa muahid. Mtume anasema man qatala muahidan lam yurih raihata aljanna, yoyote mwenye kumuua muahid. Muahid ni mtu ambaye amekubaliana kuishi kwa amani katika nchi ya Kiislamu, anaishi kwa amani, anafuata taratibu za pale, lakini si Muislamu, muahid. Lakini vile vile kwa Mtume anasema huyu mtu kama mmekubaliana naye kuishi katika nchi yenu kwa amani kabisa, hana shida na nyinyi, na nyinyi mnatakiwa muweze kumlinda, msimdhuru.
Jambo la pili, dhimmi. Dhimmi vile vile na yeye ameingia, lakini huyu sasa analipa. Na huyu muahidi yawezekana ameingia tu mara moja kuleta biashara zake, akaomba jamani, naomba niingie nilete biashara, nje ninunue biashara. Huyu anaingia lakini halipi kodi. Kwa anachukua biashara zake, mnamlinda na ondoka zake. Lakini dhimmi anaishi katika nchi ya Kiislamu, kwa hiyo analipa kodi sasa. Yaani uwepo wake yeye pale kwa kuwa analindwa, analipa, kisha anaishi kwa amani kabisa. Kwa jaziba zako ukatoka huko ukamuua huyu, jambo hilo una dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mustaman, na mtu mwingine mustaman, yeye vile vile ametafuta amani katika nchi ya Kiislamu, anaishi pale na watu wanamlinda. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu wamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Mtu wa kwanza nani? Muahid. Mtu wa pili dhimmi. Mtu wa tatu mustaaman, ambaye ameingia katika nchi ya Kiislamu kutafuta amani. Hawa wote huruhusiwi kuwaua wala kuwadhuru, japokuwa si Waislamu. Lakini wao sasa ahlul bid'ah khasatan al-khawarij asema jaaluha rukna sadisi, wao wamejalia hilo neno jihad kwamba ni nguzo ya sita min arkani alislam, ambayo ni katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu sina mimi ziko ngapi? Tano. Wao wameongeza na ya sita pia, weka bona ya sita jihad. Kwa yajibu kullu wahidin, wanasema ni wajibu kila mtu, kila mmoja wapo an yatakatala, aweze kupambana. Yani wajibu wa kila Muislamu aweze kupambana. Jambo haliko hivyo sahihi, kwa sababu wapo watu ambao sio Waislamu lakini uruhusiwi kumdhuru, uruhusiwi kumuua. Lakini wao wanasema hakuna, kila Muislamu lazima wewe vile upambane na uweze kuwadhuru kwa namna yoyote. Kwa hiyo hawana taksimati, hadhi taksimati thalatha ma indahum, wao hawana. Kigawanyiko cha kwanza, mtu ambaye sio Muislamu wa kwanza anaitwaje? Naam, muahid. Wa pili, wa tatu mustaman. Tayeb, naenda vizuri, mwende taratibu kidogo. Walakin indana, lakini kwa ahlu sunna wal jamaa, hilo jambo la watu kupigana jihad wanasema faradhun kifaya. Faradhun kifaya. Kuna maneno wanachuoni baina ya faradhun kifaya na faradhu aini, ipi na nguvu? Wengi wanachuoni wanasema yenye nguvu ni faradhu kifaya. Faradhu aini ni ile faradhi ya kila mtu lazima ifanye, na faradhun kifaya ni ile faradhi ambayo wakifanya baadhi ya watu, sakata al-ithmu anil baqin, madhambi yanaondoka kwa watu wengine, dhima ishaondoka. Sasa baina hii na hii ipi na nguvu? Haraka haraka aini ina nguvu, lakini wanachuoni wengi wanasema faradhun kifaya ina nguvu kwa sababu anaondosha dhima kwenye nafsi yake na mujitama mzima. Kwa hiyo faradhun kifaya ina nguvu zaidi. Sasa wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema jihadi ni faradhun kifaya wa manatul qudra, na ni sehemu ya uwezo. Kama watu wana uwezo miaka hiyo watu wakiwa na nguvu, basi watu wataendea jambo hilo. Hawana uwezo, utaratibu umewekwa hapo pia. Ambao upande wa pili wanasema dhirwatul Islam aljihad, bora wa Uislamu wao washachukua, wanachukua dalili kama ilivyo, wa idha laqitumul ladhina kafaru fadharba riqab, mkikutana wale ambao wamekufuru basi kata kichwa, basi خلاص. Kwa hiyo hakuna dhimmi, hakuna muahid, hakuna mustaman, wao ni kuua, jambo ambalo si sahihi katika utaratibu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na wanawachuoni wamegawanya hilo jambo la jihad katika sehemu kuu mbili, halu dhaf wa halu quwwa. Halu dhaf, hali ya udhaifu, Waislamu wakiwa madhaifu, hawana lolote, sema yakunu bilisani, jambo hilo watalitekeleza kwa kuzungumza, walqalami, lakini kwa kuandika pia vitabu, walmali walqalbi, lakini mali na hata ndani ya moyo, tukachukia jambo fulani, ukaona jambo hili haliko sawa, ukachukia, hali ya udhaifu. Lakini ile halul quwwa, sasa hali wakiwa wana nguvu, bil qital, ndio watu wanapigana. Lakini halu dhaf, kama huwa halina, Kama ilivyo hali yetu hivi sasa, kama tulivyokuwa katika hii hali walionayo Waislamu kwa saizi, ni watu madhalimu, hawana jambo lolote. Kwa hiyo kipindi hicho sasa wanawachuoni wanasema yakunu bilisani, iwe upande wa ulimi watu wazungumze tu kwamba jambo hili hapana, sio sawa, hili sio sawa, huu ndio usahihi, watu wafanye subira, watu watulizane. Lakini walqalam pia waandike vitabu, pia wanachuoni wazungumze, walmali pia mali tumike, na hata kuchukia ndani ya nafsi. Na hapa ndo utaona sasa wanawachuoni walivyoenda baadhi ya watu kwa Sheikh Al-Albani kwenda kumwambia zile kadhia ambazo zinatokea pale Palestina. Sheikh bwana, kule Waislamu wanauawa na wale Wayahudi wanateseka, tufanyaje? Akamwambia tokeni hiyo sehemu ambayo wao wanaitaka, sogeeni, kaeni pembeni, endelezeni maisha yenu, ile sehemu achieni. Kuna huyo hajui thamani hapana. Tupigane. Kaambia nyinyi saizi ni madhaifu. Kwa kama ni sehemu hiyo mnadhurika nayo, waachieni, sogeni nyuma. Ikawa watu wamepinga, ikawa shughuli mpaka leo. Kwa hiyo itakuja jamani, tuombee dua ndugu zetu, lakini kanuni ya Ahlus Sunna wal Jamaa wao ilitakiwa wafanye subira, wazungumze tu, wasiingie kwenye kupambana, kama tutakavyoona maneno ya Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Lakini upande wa pili sasa, inda ahli al-bid'ah, wao wanasema jihadi ni faradhu aini, lazima kila mtu apambane. Na ndio maana sasa upande wa makhawarij anaweza akatoka huko mtu akafika msikitini au akafika sehemu labda kanisani wakafanya ibada zao, akarusha bomu mle ndani, watu wakauawa, watu wakafa. Kwa sababu kwa mujibu wa msimamo wao wao ni faradhu aini, kila mtu lazima atekeleze jambo hilo, pambane. Upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa hapana, ni faradhu, ni kifaya, wasimamie baadhi ya watu tena kwa utaratibu maalum ambao tutalainisha huko chini. Anwa'u alqital ma'a al-kuffar bidaf'i al-mali wa bilhujja wal barahin liqauli an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii hali ya kupambana na makafiri upande wa kutoa mali, kuna kipindi natakiwa kufanya hivi, kama vile Saudi Arabia, Allah wahifadhi, wanajitahidi kukana au Mayahudi kuzungumza nao, bwana, inshallah nyinyi waacheni ndugu zetu, sisi tunaweza tukatoa bilioni kadhaa ili mkae hapa na nini. Wanatumia mali. Anakurupuka mtu mmoja wa Hamas huko, anarusha bomu huko, mazungumzo yanakatika, kazi inaanza tena upya. Kwa hiyo wanaanza mazungumzo upya kila siku. Wakishadhurika Waislamu, watu wakauawa, utakuta mmekaa kimya tu huko. Nchi za Waarabu watu wanakufa huko, nyinyi mmekaa tu huko. Lakini watu wanafanya jitihada za kuzungumza na bwana, kuwatuliza, kuwapatia chochote kitu, lakini kwa kutopimia maslahi na mafsada, unakuta mtu anakurupuka anarusha. Kama baadhi ya watu katika nchi zetu hizi wanafurahia baadhi ya matukio ambayo yanatokea. Kaja mtu amekurupuka, ameua sehemu, ameudhuru watu, hao ni wanaume, jambo ambalo sio sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jahidul mushrikina, pambaneni na washirikina, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, lakini wa alsinatikum, na hata ndimi. Hadithi hii ni dalili kwamba jihadi sio lazima kupigana. Jihadi yawezekana ikawa wewe unazungumza tu. Jihadi yawezekana ukaandika kitabu. Jihadi yawezekana kama wanaoifanya Saudi Arabia wakawa wanatoa pesa ili Waislamu wenzao wasidhurike. Ni moja njia ya jihadi. Wao wakisikia jihadi khalas mapigano. Ahlul bid'ah hasatan al-khawarij. Qala Fudala anasema al-mujahid man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. Mujahid mkweli katika jihadi ni yule ambaye anapambana nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ametumia neno mujahid kwa maana yawezekana jihadi sio kupigana tu. Jihadi yawezekana wewe unapopambana nafsi yako pia inaitwa mujahadatu nafsi, ni jihadi vile vile. Kwa hiyo wao sasa kinyume chake likitajwa neno hili moja kwa moja kupigana, na ndio mwisho wa siku sasa wanaenda kudhurika watu wengine ambao misingi yao imenyooka kama hii. Kionekana mtu ana ndevu kama hivi, vijana wamekaa wanafundishana, mtu hawa sio wale. Lakini kumbe sisi tuna misingi yetu sahihi ambao na wachuoni wetu wametuelekeza kabisa. Kutokana na wao kwa kutia fujo kwenda kudhurika watu wengine kabisa, kama Mtume anasema yaktuluna ahla alislam, wanawaua waislamu wenzao.
Wa haula, lakini wao makhawarij aljihadu indahum bisayf, wao ni panga tu. Nikitoa neno jihadi ni kuuana, kupigana, kuvamia sehemu, kupiga. Tena inawezekana ukastaajabu, angalia kauli ya Mtume sallam, yaktuluna ahla alislam wa yatrukuna ahla alawthan, kwamba wanawaua Waislamu, ahlul islam, Waislamu wenzao, na hao wanaoabudia masanamu wala hawawadhuru. Sikana mtu akafika hapa, ndio wanafiki wenyewe hao. Kaa hapa anasoma hapa, Uislamu huwezi kwenda mbele kwa darasa. Uislamu utaenda mbele kwa watu kupigana, sikufanyaje? Akarusha kitu ndani, akawadhuru watu hapa ndani, wakaua baadhi ya watu, huyo akaondoka zake. Na akajiona ni kidume na watu wakamsifia, akaonekana huyu ni mujahidi kweli kweli. Sio jambo la sawa hili. Wa inda ahli sunna hunaka jihadu talab wa jihadu daf'i. Na ahli sunna pia wanagawanya jihadi, zimegawanyika sehemu hizi mbili. Kuna jihadu talabi wa jihadu daf'i. Jihadu talab ni ile jihad ya kwenda kuvamia, ya watu kutoka kwenda sehemu kupambana, yani dola ya Kiislamu wakatoka wanajeshi wakaenda kupambana huko. Hii inaitwa jihadu at-talab. Lakini jihadu daf'i ni ile ambayo na hii hukumu yake ni faradhu kifaya, wakienda baadhi ya watu watosheleza wengine kuendelea na maisha ya kawaida. Kama hivyo unavyoona nchi zetu kama hizi kuna majeshi, kila nchi kuna jeshi, kwamba likitoka likienda kupigana kule, basi watu wengine wanaendelea kuishi kama kawaida. Hii ni jihadu talab. Lakini jihadu ambao ni kwenda huko ni faradhu kifaya, wakienda baadhi, wengine sehemu haja ya kwenda. Lakini jihadu daf'i ni ile jihadi ya kujitetea, maadui amekuja ndani, watu wanapambana kuwatoa. Hii ndo aini sasa, faradhu aini, ambayo kila mtu abidi apambane, atetee nchi, watu waweze kuondoka. Lakini wao hawana hizi foroko, hawana hizi tofauti. Kwa jihadi lazima mtu apigane, kwa ni mwanamume mwanamke, twende tukapigane huko sawa sawa ndani. Lakini indana hadha taksim, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuna huku kugawanya, na zote mbili zina hukumu zake. Ukisema jihadu talabi hukumu yake ni faradhun kifaya, wa jihadu daf'i faradhu aini. Na nitawauliza mwisho. Wayakuluna in lam yakun ma'hum quwwa, wanasema Ahlus Sunna wal Jamaa, in lam yakun ma'hum quwwa, endapo Waislamu hawana nguvu, yajuzu lahum an yadkhulu fi sulhi, inajuzu kwa wao kuingia katika sulhu ma'al kufar, pamoja na soko Waislamu. Ikiwa kama watu hawana nguvu, hawana uwezo, fanyeni sulhu, itaneni, mkaeni meza moja, jamani, shida ni nini? Shida bwana, sisi tunataka hiki hiki hiki, uwezekano upo, wapeni. Bwana, sisi tutaki mkae hapa, ndio mkakae kule, mkijiangalia hamna uwezo wote, tokeni, nendeni mkakae kule. Kisha watu wakae chini wafundishane, watu wakae chini waweze kuijua akida yao. Haya mambo hayatoki kwa nguvu, bali yanatoka kwa watu kutambua akida yao na misingi yao sahihi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, anasema inna man yujibu al-yawm, hakika yule ambaye mwenye kuwajibisha hivi leo ala almuslimina aljihad, juu ya Waislamu akawajibishia, akawaambia pigeni jihadi, yule mwenye kuwawajibishia Waislamu wa muwajahata tayarat, na akawaambia wapigane na ndege, ndege ziko hewani, mtu piganeni msihofie, wadababati, na zile vifaru, kama yujadu ala man laysa ladayhi illa sakakin, kama ilivyo kwa mtu ambaye hana chochote, labda kisu, mawe, kama ilikuwa Waislamu kwa sasa huko Palestina ukiangalia wanamiliki mawe tu, mawe, marungu, sijui manati, vitu gani, lakini watu wana ndege wanazo, wana vifaru wanavyo. Sasa yule Muislamu ambaye akajitokeza msikitini akawahamasisha Waislamu kuweza kupambana na hao, nasema hadha la yuqal, jambo hili haliingia akilini, jambo hili haliko sahihi wala haliingia akilini kwa Muislamu. Kwa hiyo ukajazwa na upepo, ukaona sawa, haiwezekani bwana, lazima tupambane, kaa chini. Mbona kijana mmoja tumaliza kutoa hutuba Ijumaa, akaja bwana shehe, na shida kidogo, ingewezekana kama mngeniongezea nauli niweze kwenda kwa wanaume huko wanakopigana huko. Akamwambia wewe, Wewe kwanza Uislamu wako unajua? Ah, shehe, maswali gani hayo? Kama hela ipo mnipe, kama hela hamna ngambia ngoja kwa tukuelekeze kwanza. Unakaa tayari akili ishaingia mafuta ya taa. Lakini pamoja na hivyo Allah alam, mwelekeza sio alielewa au kuelewa. Kama anasema Sheikh Shabazz Moli, mtu akishaingia sema la yauduna, hawezi kurejea. Yani hizi fikra mtu zikimuingia kwenye akili kumnyofoa kwake, kama vile Umar al-Khattab alikuwa anamtandika mtu na kiatu kichwani, kabla fikra zimetoka, tandika zimeshatoka sasa hizi sawa sawa. Kwa kuna baadhi ya watu fikra zikishakaa kichwani, inabidi kichwa kipigwe mpaka ile fikra itoke. Kwa unaweza kumuelekeza, kumpatia dalili, hoja, lakini qasama al-ulama as-sulha thalathat aqsam, na wanawachuoni wamegawanya hili jambo la sulhu hili la hali ya udhaifu, watu waingie katika sulhu. Sasa wanawachuoni wamegawanya sulhu katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza sulhu al-muakkata, sulhu ya muda, kama sulhu al-Hudaybiyah, na mtume zote kazifanya. Lakini pia sulhu al-mutlaqa, suluhu ya kuiacha, kwamba mkaingia tu suluhu mkazungumza, bana tuishi kwa amani, tusidhuriane, tusiuane, nyinyi sio Waislamu na sisi Waislamu, tukae tu vizuri. Hii ni al-mutlaq, pasina takyidi zamani wala makani wala shay. Lakini sulhu al-muabbada, suluhu ya moja kwa moja kwamba sasa hizi tusidhuriane, hakuna kupigana baina yetu. Hizi zote aina ya sulhu. Na Mtume SAW salam amefanya mfano sulhu al-Hudaybiyah, Mtume ameifanya. Wao hawanaga mambo upande wa sulhu, hapo ni kupigana kwa hali yoyote ile. Na ndio maana mwisho wa siku wanakaa machakani huko, wanaenda kudhurika watu wengine kabisa ambao wako mtaani, ambao hawana fikra hizo. Kisha Sheikh akasema, man qala laka anna sulha yabtulu aljihad, nani aliyekuambia wewe kwamba sulhu inaenda kuibatilisha jihadi? Kwa sababu wao wakiambiwa hivyo, bwana, katika Uislamu kuna sulhu, ukisema sulhu hakuna jihadi ya manake. Sasa Sheikh akauliza swali, nani waliokuambia kwamba sulhu inaenda kubatilisha hili neno la jihadi? So, wa nabii sallallahu alayhi wasallam kad fa'alahu wa akarrahu Allah, Mtume jambo la sulhu amewahi kulifanya na Allah alikiri jambo hilo. Lakini shida sasa darbu nusus almutashabih bilmuhkam walmuhkam bilmutashabih, yani wao wanazipiga zile nasi kama zilivyo, inachukuliwa dalili, inawekwa, inafanywa kazi kama ilivyo, hawaangaliwi ulama wamezungumza nini kupitia hizo dalili. Man yasi Allah wa rasula fa inna lahu nara jahannam, kama ilivyo. Kwa hiyo mtu amevaa isibali, kafiri huyo. Amechelewa swala, kafiri mwingine huyo. Bana, kafiri kivipi? Kuchelewa swala ni maasi au taa? Kuchelewa swala yeye ni maasi, yani bila sababu yote ni maasi. Au huyu bwana amfanya nini, amemdhulumu mwenzake kwenye biashara zao huko, kwenye mazao huko, wamedhulumiana. Nani kamdhulumu? Huyu, kata kichwa. Kwa nini? Amfanya maasi. Dhuluma maasi sio maasi, ni maasi. Man yasi Allah wa rasula, mwenye kumwasi Allah na mtume wake, hukumu yake fa inna lahu nara jahannam. Kwa hiyo huyu nani? Ni kafiri, toa kichwa. Watu wakauana, watu wakadhuriana bitafi al-asbab. Ama kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhrijul mushrikina min jazirati al-arab, watoeni washirikina katika jazirati al-arab. Maanahu la yajtamiani fi jazirati al-arab dinani, azikusanyiki katika kisiwa cha Waarabu dini mbili, ndio maana yake. Lakini wao sasa walivyoelewa, sema dhanna ahlul bid'ah, wakadhania ahlul bid'ah ikhrajahum, kuwatoa kwao, wakatlahum, nabidi watolewe, nabidi wauawe. Anasema hayyan wa mayita, sawa sawa hai au maiti. Tafuta mtu katika nchi huyu, watu wanaua. Wa ifjarahum, na walipua wao pia. Kwa hiyo wanaamini kwamba, soma dalili nasemaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhriju Watoeni almushrikina min jazirati al-arab. Hapo tumeambiwa tuwatoe, tuwaue, na ikiwezekana kuwalipua. Hata kama mtu akawa amekufa ni kumwagia mafuta tamu ndio unamlipua. Lakini msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, maana ya hadithi kwamba la yajtamiani, haikusanyiki katika jazirati al-arab dini mbili, dini ya Mayahudi na dini ya Kiislamu. Haiwezekani jambo hilo. Pia inda ahli sunna, kwa ahli sunna wal jamaa, qitalu rais, kupambana na kiongozi kama ni raisi au wali au wali, jambo hilo ni haramu. Watu wakaingia barabarani, maandamano wakayaanzisha, wakafanya migomo, wakapigwa, wengine wakavunjwa, wengine wakafilisika kuchoma mali zao, wengine wakakimbia miji. Sasa msimamo Ahlus Sunna kwa jambo hilo ni haramu. Haipaswi Muislamu mambo haya ukayashabikia au ukayafurahia kwa namna yoyote. Kuna ndo wanaume hao. Watu wanamshamsha, unajua nchi zime kidogo na amshamsha. Sio jambo la kufurahia. Wa hum yarawna hadha jaiz, lakini wao ahlul bid'a jambo hili wanaona jaiz. Na baadhi ya daula za Kiislamu ambazo zilidondoka huko mwanzoni, miongoni mwa sababu ambayo ilisababisha kudondoka baadhi ya daula za Kiislamu ni kuwakumbatia ahlul bid'a. Ni wale viongozi kuwasikiliza baadhi ya viongozi wa kibid'a au hao mashehe wa kibid'a, ikawa na walingania watu na wanapewa mimbari kuzungumza, ikawa ni sababu ya kudondoka dola nzima. Kwa hiyo hata leo hii wakichekewa watu wa mlengo huo ambao wanazungumza maneno hayo ya kushajiisha, ya kuleta watu kuamsha watu, au watu wafanye hivi, tufanye tu, umechoka, umedhulumiwa zaidi. Likisha changanyika jambo hapo, wao haraka sana unakuta hapo airport, fanya utaratibu wa kuelekea mbele huko, na wachambuzi huko bana, njoo huko, haina shida. Sasa shughuli inapatikana mwenzangu na mimi. Kwa si jambo la kufurahia wala kuwapa nafasi ahlul bid'a kuwasikiliza katika masala haya. So bal indahum jaiz bal mashru' wa yusammuna aljihad, na wao wanaita jihadi jambo hilo, kujitoa kwa rais, kupambana, kuweza wali na vile vile kujitoa kwake yeye. Na ndio maana min hadha namat, katika sehemu jambo hilo hawaamini, na itakuja nukta yake pale chini, hawakubaliani kwamba nchi ya Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu, hawakubali. Kwa nini? Itakuja hapo chini hapo. Ama idha dhahara minhu kufrun bawah, ama akidhihirisha kiongozi ukafiri wa wazi, jaza al-khuruj, inafaa. Ahlus Sunna wazungumza maneno haya, endapo kama kiongozi amedhihirisha ukafiri wa watu wa wazi, hakuna kuswali mji mzima, sitaki mtu aswali au haitakiwi jambo fulani, basi wakati huo anasema inajuzu watu kujitoa kwenye huo uongozi wake, bisharti, kwa sharti moja, alla tataratabu ala dhalika mafsada ma huwa a'zam, yasipatikane katika kujitoa kwao mafsada makubwa. Kuna bana mimi naona bana mimi simuelewi kiongozi amesemaje, mimi bora nijitoe tu. Ikawa kujitoa kwako mafsada kapatikana makubwa, kama baadhi ya nchi ambazo tunavyoona kwamba kulikuwa kuna mapungufu ambayo yalikuwa yanapatikana kweli, hao ahlus sunna kwa upande fulani walikuwa wamebanwa katika hiyo miji, lakini wallahi ulama wa ahlus sunna wal jamaa kuweza kushikamana katika hii njia ya ahlus sunna wal jamaa ni neema kubwa, sababu wanawachuoni wake wanapimia mambo kwa maslahi. Hata kama wao wanachuoni wenyewe hao wanadhurika kwenye hizo nchi, lakini hayuko tayari kuitanguliza nafsi yake, yeye anaangalia maslahatul amma, anaangalia maslahi ya jamii nzima, hata kama yeye anadhurika. Angalia hao wanachuoni ambao walikuwa katika nchi ya Libya, walikuwa wana mazingira magumu kwa upande fulani, Ahlus-Sunna wal Jamaa, ikawa kufanya dawa kuna ugumu, lakini jamii inaishi vizuri kabisa.
Maisha tu mazuri, wanaenda wanarudi, hawajui kufanya kazi ngumu, maisha laini. Lakini dawa tusalafia kipindi hicho kulikuwa kuna ugumu fulani, na baadhi ya wanachuoni walikuwa wameuawa kipindi hicho cha Muammar. Lakini hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyewaambia watu kwa kuwa sasa wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanazuiliwa kufanya dawa tusalafia kwa wazi, basi watu hilo jambo watu kuifanya hilo mko sahihi. Hakuna mwanachuoni huyo hata mmoja. Wakamwambia hapana, mnataka kuyafanya madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Watu wafanye subira, watu watulizane, kila kitu kitakaa sawa sawa. Kubwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie hii amani yetu endelee nayo. Lakini watu maneno akaingia kwa kutokea upande wa pili. Na kwa kuwakumbatia wale wakina Salman al-Auda, wakina Aidh al-Qarni, wakina Muhammad al-Arifi, ikawa watu wanaenda katika hizo nchi wanawahamasisha, hakuna msikubali, pambaneni, yaje. Ikawa wanaenda mpaka huko wapi huko Syria, nenda kuhamasisha watu, lakini wanachuoni wakubwa ambia hapana, fanyeni subira. Yakatokea kutokea mpaka hivi leo amani khalas, na maisha yao wao wenyewe wanafahamu. Kuna ndugu yangu mmoja tulikuwa na ukaribu, rafiki yangu mtu wa Libya. Sababu na Libya ile kwa mtu anayefahamu akiangalia leo haina huzunisha. Tumekosa wote sasa. Mwanzo kwa tunateseka tu wale wanachuoni, lakini sio wengine, watu wa kawaida wanaishi vizuri. Sasa hizi hakuna wanachuoni wala hakuna watu wa kawaida. Sasa hizi kidogo kwa kuwa kuna taathira fulani ya waziri kidogo, kama kuna aueni fulani upande wa hawa wanachuoni, lakini dunia yao imeenda. Kwa hiyo yawezekana watu wakajitoa kweli kwa kiongozi, lakini kwa sharti moja ambalo lipo bwana. Ukienda jamia kuna kipindi, kuna ukiwa darasani kuna max ya musharaka, yani daktari anapotoa muhadhara, ni wengine mkasikiliza. Sasa kuna ile max ya musharaka katika somo lake na max 10. Kama darasani umekaa unalala tu hivi, haya imepita hiyo. Na hasa akikuuliza swali ukashindwa, lazima kuulize jina. Sheikh Makanta, lazima upige ile swali. Sheikh Makanta Abubakar, tayeb, chukua kalamu naandika pale, hamna kitu hapa. Tunaendelea. Sheikh Makanta, jina lako nani? Hassan Sifu. Pata sifuri leo. Tayeb. Hapo. Leo unaogeuka nyuma. Unaweza kuondoka na sifuri wewe. Umeelewa? Swali nasema.
Swali nasema ni kipindi gani ambacho unaruhusiwa kujivua?
Tayeb. Kipindi gani ambacho unaruhusiwa kujivua?
Yaani kujivua katika uongozi au kujitoa katika
Liweke vizuri swali.
ni muda gani unaruhusiwa kujitoa dhidi ya kiongozi?
Ndio hivyo hivyo. Nimesema
Sio kujitoa ila kwa sharti.
sharti lipi, si ndivyo? Tayeb, hapo ustaz pale sahibu nadhara. Na rudia. Tayeb, sasa kuna akidhihirisha ukafiri wa wazi yafaa kujitoa kwa sharti moja, lakini hapo ustaz, hapo musharaka sifu hapo, wengi wana sifuri hapo. Ulikuwa unalala sio unasinzia au ndio vitu vinaingia kimya kimya. Haya, hati sikuta sieleweki hapo pale mwisho bwana. Ustazi pale mahali umeshelesha hapo basi, kuangalia maslahi na mafsada katika jambo hilo, kwamba kweli ametuambia hii kauli, lakini tukijitoa sisi nini kitatokea? Ndio nimejitoa sio? Sasa ngoja nionyeshe.
La tuanid man idha qala fa'al. Anasema Ibn al-Wardi, usibishane ukamfanyia kibri kwa yule ambaye akisema nafanya wewe. Takuvunja mguu, ukachukua panga amekata mguu. Wewe takufunga miaka iliyobaki. Na kujumlisha na miaka mingapi? 40. Huyu tumkadirie mingapi huyu? Huyu mwekea 40 nyingine, 80 atakuwa shakufa huyo. Kadirie miaka hiyo hapo. Kweli mkuweka wamekuvundika ndani. Maana kuna kufungwa na kuvundikwa. Nakaa ataona miaka idadi. Sasa la tuani, huyu simfanyie kibri. Man idha qala fa'al. Kwa yule ambaye akisema maneno anafanya kweli. Na huwa anakuwa kweli. Kwa hiyo mtu achunge maslahi kwamba jambo hili je, tukilifanya, lakini wao ahlul bid'ah hawachungi. Wao ni kwenda mbele, kusonga mbele, na ndio maana utakuta wamekaa polini huko. Mtu amekaa na kabomu kake kamoja, amerusha. Kaua malaskari moja. Kinachotokea pale, shughuli za wamekamatwa Waislamu, wamedhuriwa, wamefanya hivi, hilo ajali. Yamekaa kwenye polini huko. Asema yulinuna aljihada ma'a al-kuffar. Hama bwana kazi yao wanatangaza jihad na makafiri, lakini yaktuluna almuslimina, wanaoenda kuwaua Waislamu, kama walivyomkamata yule rubani wa Jordan wale Islamic State. Mkamata pale, kwa nini unaendesha hii ndege ya kiongozi wako? Mimi nafanya kazi, utafuta riziki, mbaya sangu tukuonesha. Katengeneza kijumba hivi cha chuma, kakiweka pale, akamweka mle ndani. Ukachukua nyororo kafunga mpaka huko. Alafu inasoma hukumu kwa kitabu cha Allah. Mnafiki si kufanya nini, nasoma haya pale. Kwa yule tunamhukumu kwa kitabu cha Allah sababu ni mnafiki. Alafu inarusha hewani nchini kwake, watu wanaona. Washa moto hapo, moto unaenda hadi kule, akaungua mle basi. Lakini bwana Muislamu. Kama mle ndani amehuzunika, mwenye amelia nini, kamlipua moto. Huu sio Uislamu. Na haya yanatudhuru sisi ambao Ahlus Sunna wal Jamaa tunapingana na hivi vitu. Wa idha qutila wahidun minhum yaquluna fulan shahid. Huu tofauti mwingine. Akiuawa miongoni mwao mmoja, wao wanaitana shahidi kawaida tu. Kama walivyoshuhudia miaka ile hapo Kenya baada ya kuuawa yule bwana Budirobo. Ikawa nazungumza, alhamdulillah mwenzetu shafaulu huyu, shakufa shahidi. Yaani jambo la shahidi sio jambo dogo. Sio jambo la kukaa tu nyumbani kwako barazani mkunywa kahawa umeshiba fulani shahidi. Nini? Kwa sababu tu alienda kuvunja nyumba ya mtu huko, amemuua huko, shahidi. Man kutila duna mali fa huwa shahidi. Khalas. Dalili yawezekana ikafika ikamwainisha mtu fulani mwenye kufanya jambo hili, mwenye kufa kifo hiki ni shahidi, lakini itlaq ala shakhsi almuayyan yahtaji ila dalil. Lakini kumuita bwana huyu amekufa shahidi, bali inahitaji dalili. Dalili za kaja amu, inaweza kaja amu ikazungumza wenye kufa kwa sifa hii ni shuhada. Man kutila duna mali fa huwa shahidi. Haya, mtu amekaa nyumbani kwake, amekuja watu usiku wakamvamia pale majambazi wakamua, ni shahidi. Naweza kumuita shahidi. Bwana anaenda msibani pale, kuna shahidi mmoja amekufa, alhamdulillah kafaulu bwana, toa peponi, alhamdulillah rabbil alamin. Ilikuwaje? Kapigwa nondo usiku na alipambana kweli kweli. Sio hivi, haiko hivi, ila dalili imekuja ala umumihi. Akalu shay utasema insha Allah, sababu amekufa na ile sifa, lakini kumuita kama wanavyosema wao, hadha ghalat. Lakini ahlul bid'ah yakuluna lazim al-imam al-muta' yakunu lil'alam kulluha, wanasema imamu wao ahlul bid'ah khawarij wanasema imamu mwenye kutiiwa na Waislamu ni yule ambaye anaongoza ulimwengu mzima, ndo imamu mbona ruhusiwa kumtii, na ndo watu wake wataruhusiwa kumsikiliza. Kinyume na huyo hakuna kumsikiliza. Na ndio maana ukiwaambia sasa Saudi Arabia ni dola ya Kiislamu, la, hamna dola ya Kiislamu pale. Kwa nini? Si mfalme kwanza unatawala mpaka huko, hamna kitu pale. Pale hamna kitu kabisa. Vipi na ile ardhi yote hamna kitu.
Tunakuta mtu akishaingiwa na hizi fikra msikitini kama humo muoni, na akiingia kuswali anaingia peke yake, swali anaondoka. Bwana mmoja alikuwa katika miji yetu, alikuwa na misomo kama hiyo. Tumefundisha fundisha kaida nini kaida darasani kwenye analala kila siku. Ghafla amepotea, sio aliingilia wapi? Mimi nimekutana naye anasoma aya huyo kweli kweli. Wa idha laqitumul ladhina kafaru fadharba rakab. Mwangalie. Wakaida yule amefikia sasa anasoma mpaka aya. Lakini aya za mambo yao tu. Aya za kitali zile nini wakatiluhu. Angalia. Shenyi wanafiki ni ehe yule tayari kumsha kucha. Mwambia kwa lipi? Mambo mengi tu, amzungumzi haki. Ndio kazi imeanzia hapo. Imeenda moja ya masiku watu wanaswali msikitini kama hivi, sio amekuja na kitu gani, Allah ndo mjuzi. Chukua waya waya ametegatega mwenyewe. Vyuma vyuma mkuja ameviweka pale. Bahati nzuri kwa imani zetu zinazifahamu. Pamoja na swali hivi akasema tangala chuma nyuma, akageuka kidogo. Kaona shati inaenda nje. Ah, jamani kuna kitu kimewekwa nyuma huko. Aliyeweka fulani. Ah, kila mtu anamjua, kila mtu akaingilia kwake, kuna nyazi imekaa kaa. Mwenyewe amekimbia. Sasa watu wanaswali swala ya Isha, wao wameingizia kichuma pale. Shida ya kwa nini ameweka pale, nataka kuwaua hawa. Shida imeanzia hapa. Imamu mwenye kutiiwa misikiti jamaa apatikane kiongozi huyu dunia nzima ndo asikilizwe huyo. Taharuki pale mjezana nje msikiti, bwana msikiti kuna waya waya ameweka mtu mmoja. Akaja pale askari mmoja akaambia bwana ingia ndani wewe si mtu wa amechungulia. Allahu akbar. Tawanyikeni hapo. Hapa tawanyikeni pataharibika sasa hivi. Sasa watu wanaswali msikitini, wewe mpeleke kilipuzi au unataka nini? Kwa kauli ya Mtume sallam, yaktuluna ahla alislam. Ahlu sunna yakuluna infijar amaliyatun intihariya walaysa min jihad fi shay. Pia ahlu sunna wanaamini kwamba suala la mtu kujilipua, kujitoa muhanga ni jambo la kuiangamiza nafsi. Haina mafungamano na jihadi hata kidogo. Katoka na hasira zako kawavizia watu wamekaa kanisani kwao wanaimba, kafika kavizia ukachungulia, kaingia na mitambo yako mule ukawadhuru ukawaua. Mwenyewe ukasema alhamdulillah kama nimepunguza makafiri kadha. Sio jambo la sawa. Wa hum yusammunahu istishhad, na wao wanamuita amekufa shahidi. Kidume hicho kimekufa huko, alhamdulillah rabbil alamin. Sio jambo la sawa. Na jambo la mwisho, wahum yaktuluna al-ahrar wal aulad. Pia unakuta wanawaua watu ambao wako huru, wanawake, watoto. Sheikh Al-Allama Sheikh Saleh Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, kuna simu alikuwa anazungumza na Osama bin Laden akimpa nasaha. Nadhani hata kwenye mtandao ipo. Maana hoja ambazo anatoa zina maana yoyote. Bwana, kuna uo wanawake, uo watu ambao wanaishi katika Waislamu wenzako. Kwa nini wanaishi huko si watoke? Yaani kuna baadhi ya miji unawaua Waislamu wenzako kwenye hicho kikundi chako. Jawabu ndio si watoke. Sasa watoke waende wapi? Waende miji ya Kiislamu huko. Akamtaja nchi moja ya Kiislamu, unajua wewe. Kwa sababu anaamini shekhe Saudi Arabia kwa msimamo wa wao sio nchi ya Kiislamu. Akamwambia basi itaje waende wapi? Wakatafute tu unajua wakatafute. Wakatafute wapi? Yeye mwenyewe amejificha kwa mapango. Sasa sijui pia alipo ni. Kwa hiyo wahum yaktuluna al-ahrara wal aulad, wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, na mtume anasema la taktulu al-aulada wan nisa. Angalia maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam haya, msiue wa watoto wala wanawake. Tena wala taqta'u al-ashjara alayhi al-athmar, wala msikate miti alaiha al-athmar ambayo juu kuna matunda. Huu ndio Uislamu. Usivamie sehemu miti ile embe zina maembe juu au ukakata, wanawake mkawaua, watoto pia wakadhurika. Sasa tuulizane hapa, hao ambao wanakaa mapangoni huko wanajificha, wanachunga hizi kanuni au wao ni moja kwa moja tu? Hapa hakuna, lazima ni kwa ni jambo ambalo Ahlus Sunna wal Jamaa wanawachuoni wanapimia mambo, na sisi msimamo wetu ndio huu. Kwa unavyoambiwa Hizi jihadi zetu hao wanaokuja kina Abu Ismaili sio kina nani, au ukajifungia nyumbani kwako mtu akawa anasikiza kanda za kina Aboud Rogo au na watu wengine wengine wakina Sheikh Ilunga, hivi vitu havifai. Haifai Muislamu kusikiliza kaseti hizo. Hawa watu hawako sahihi kuwasikiliza, na ndio vitu ambavyo vimeleta madhara sana katika miji yetu, mpaka baadhi ya sehemu zingine wanaenda kupatikana watu ambao ni watu Ahlus-Sunna kabisa, salafi kabisa, lakini unakuta kadhurika kutokana na hizi fikra ambazo watu wamezipandikiza katika hii miji. Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuepusha na fitna hii na aweze kuipatia amani katika miji yetu, na tuweze kuendeleza masala ya dawa na kwa ujumla Uislamu wetu kuusimamia vile inavyotakikana. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Naam. Tayeb, kama kuna swali, kama hakuna.